Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae pamoja nawe. Furaha na uweza wa Mungu aliye juu ukae pamoja nawe. Ninakutakia kuziona tena baraka za Mungu katika siku ya leo, na amani na nguvu na uweza katika jina la Yesu. Mungu ni mwema na mwaminifu na anatupenda mno. Tuombe. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa wakati mzuri na kwa saa njema. Ninaomba ikaponywe kila nafsi iliyo katika taabu, kila nafsi iliyo katika vifungo, kila nafsi iliyo na huzuni. Ukaishibishe neema yako na amani yako katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Pokea ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wa Mungu unaosema kila maneno yana roho ndani yake au yana roho nyuma yake. Kila maneno yana roho nyuma yake au ndani yake. Kila neno au kila maneno. Ukiangalia katika Yohana 6:63, Yesu anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho. Kwa hiyo maneno yana roho. Maneno ya Biblia ni roho. Lakini pia kuna maneno ya watu wanaweza wakaongea, wakatamka vibaya. Kwa hiyo kila neno linalotamkwa nyuma yake lina roho. Kila neno linalotamkwa nyuma yake au ndani yake lina roho. Ndio sababu Yesu anasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima, ambaye alikuwa akiwasema juu ya kula mwili na damu yake. Anasema maneno hayo ni roho tena ni uzima. Sasa kuna maombi ya kufanya kwa maana ya kupambana au kufuta au kuangusha maneno uliyotamkiwa. Inawezekana kuna maneno yalitamkwa na watu, na hayo maneno yana roho, na roho huwa zinaishi. Sisi tunasimama kwa neno kufuta maneno. Neno la Mungu, Biblia, tunasimama nayo katika jina la Yesu kuyafuta maneno, yawe ni ya mababu, ya mabibi, yawe ya mtu yote. Tunasimama, tunakaa hapo, tunayafuta. Na lazima tufute kutumia neno au maneno ya Biblia, huku tukitumia damu ya Yesu kuyafuta yote, kuyaondoa yote ambayo yametamkwa juu ya maisha yetu. Na Bwana akuondolee kabisa kila neno. Nawe kwa imani fanya sasa kwamba kila tamko lililotamkwa likabatilike, likaondoke. Mungu anasema katika Isaya sura ya 7 mstari wa 7, anasema neno hili halitakuwa wala halitasimama. Bwana asema neno hili halitakuwa wala halitasimama. Maanake kuna maneno watu wametamkiwa na Mungu anaingilia kati kusema yasiwe wala yasiwe, yasifanikiwe. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu naamuru sasa, popote walipokunenea wewe au mimi, tuliponenewa maneno ya wayo yote ya namna yoyote, katika jina la Yesu, hayo maneno yazimike, yafutike, yaondoke, yatoweke, yaharibike kabisa. Biblia ina neno, ina maneno, ina maandiko, ina roho, ina maneno ambayo yamebeba roho katika jina la Yesu kupitia Isaya 7:7. E Bwana, hata Isaya sura 8 mstari ule wa 10, nafuta kila tamko alilotamkiwa mtu wako na yaangusha yote kwa jina la Yesu. Amani ikaingie mioyoni mwetu na moyoni mwa mtu anayesikia ujumbe huu, akajazwe furaha, akajazwe amani, aondokewe na wasiwasi na mashaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama kuziharibu kabisa ratiba na matamko na agenda mbaya za kuzimu, nazifuta kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Naziharibu kila aina ya sauti na matamko yaliyotamkwa, yasiwe na uhalali tena kwa jina la Yesu, yasiwe na nguvu tena kwa jina la Yesu, yakose uhalali na kibali sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, asante kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Sasa ikawe salama kabisa katika moyo wa mtu wako huyu kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, Amen. Mungu akubariki, akufiche damuni mwake, tembea kwa ushindi. Endelea kuyafuta maneno uliyonenewa kwa maombi, kutumia neno la Mungu Biblia, maandiko matakatifu ya Biblia, lakini kutumia pia damu ya Yesu, neno lenye uzima. Amen.